Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatatu katika juma la 17 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 16. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 11 aya ya 19 hadi ya 27. Wapendwa, Martha, Maria na Lazaro wanajulikana kama wanafamilia waliokuwa wafadhili wakubwa wa Bwana wetu Yesu Kristu. Walimsaidia sana Kristu katika utume wake. Kila mara walimkaribisha Kristu nyumbani kwao kama mgeni. Walikuwa marafiki wakuu wa Kristu. Watatu hawa walimpenda sana Yesu, na Yesu pia aliwapenda. Yohane Mwinjilisti anatuambia kuwa Yesu aliwapenda Martha, Maria na Lazaro. Kaka yao Lazaro anapoumwa, Martha na Maria wanatuma ujumbe kwa Yesu kuwa yule ampendaye anaumwa. Kristu anapochelewa kuja, kwa ukimya mkuu wawili hawa wanaendelea kumsubiri kwa hamu na imani. Waliendelea kuwa rafiki wa Kristu hata pale walipokuwa na mashaka kuwa kweli atakuja, hata pale walipoona kuwa hata Kristu akija, kaka yao hawezi kuwa hai tena. Lakini Kristu anapojitokeza, wanaamini kuwa anaweza yote. Martha mwenyewe anaonyesha imani yake kabisa katika Kristu kwa kusema, lakini hata sasa najua ya kuwa Mungu atakupa chochote utakachomuomba. Martha anahitimisha mazungumzo yake na Kristu kwa kukiri imani yake, na sadiki ya kuwa wewe u Kristu mwana wa Mungu. Urafiki wa Yesu na Lazaro ulikuwa wa kweli, na Yesu mwenyewe alalia katika kaburi la Lazaro. Alimpenda kweli. Kurudishiwa kwake uhai kulikuwa chanzo cha wengi kusadiki katika Kristu. Maria naye siku zote alitaka sana kumsikiliza Kristu, kujishughulisha na mambo ya kiroho zaidi. Ni yeye aliyeketi miguuni pa Yesu akiyasikiliza mafundisho ya Bwana, wakati Martha akijishughulisha na mambo ya upishi kwa sababu ya ugeni huu wa Yesu. Ndugu zangu, leo tunajifunza kuwa sote tunaweza tukawa marafiki wa Kristu kwa njia tofauti. Unaweza ukawa Martha, ukawa Maria au ukawa Lazaro. Kupata uwastani katika urafiki huu unatufaa zaidi, kuwa tusiegemee upande mmoja na kusahau mwingine. Maisha ya kufanya kazi hapa duniani yataisha, lakini maisha ya kulitafakari neno la Mungu yataendelea kule mbinguni. Tumuombe Kristu atujalie sisi wenyewe kuwa wakarimu kati yetu sisi kwa sisi, kama familia hii ya Martha, Maria na Lazaro ilivyokuwa karimu kwa Kristu na kumsaidia katika utume wake. Tumuombe Kristu atujalie hiyo neema ya kuweza kuwa marafiki wake kila wakati. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.